Just vibes and expectations. Niambie mzae.
Niko juzi hata niliona jamaa moja akisema aliambia mamake yeye si bwana yake. Was mama anamsumbua kila saa, mama mimi si bwana yako bwana.
Lakini huku nje ma firstborns ukapitia manze.
Yeah, ukipitia.
Ma firstborns ukapitia like there's a lot of pressure that comes with being a firstborn. Kumbuka wewe ndio pacesetter. Unaona? We lazima ulead by example, ukae pale hivyo unawaambia ndio kwa reference kwa wao wadogo.
Lakini siku hizi hakunaga, zamani ilikuwaga budako anakuchapa wewe first born, ndio wale wengine waone wakwe na adabu. Ilikuwa wewe ndio first born, budako anakutandika. Wale wengine wako na adabu.
So nauliza, do parents turn firstborn into backup spouses emotion, nini spouses emotionally?
Emotionally aje?
Nini like ni kama backup. Unaona? Venye tu umesema tu kitu venye umesema nini moja ile design yenye kitambo mzazi alikuwa anakupiga ndio hao wengine wafanye nini? Waogope ogope hivi. So hebu imagine wewe sasa amekosana na mother huku hivi. Hasira inakuja kudeal na wewe.
Ah, wengine walikuwa wafanya hivyo lakini sisi haikuwa hivyo sana. Kwetu mambo ilikuwa gafiti. Wengine walikuwa wafanya hivyo. Unajua hiyo problem ni kuwa watu hii kitambo ilikuwaga wewe ni part of the society. So ulikuwa pata hata hiyo discipline most likely ni mtu mwingine ataifanya nje.
Ataifanya nje.
Na vitu kama hizo, uncle yako ama neighbor. Haikuwa hizi stories za mtu aguse mtoto wangu akiona.
Aone kama saizi eh.
Lakini sasa kuna watu wengine wenyewe wanapekaga hiyo emotion na inakuwa mbaya sana, unapata mother anatesa mtu hii sababu hiyo fanana na budake.
True, true,
Ama mchapa juu ya.